The Playlist.
Back again kwenye show la Kibabe The Playlist, mimi ni the baddest boy Omari Tambwe aka LilOmmy. We done told leo kwenye The Playlist tupo na MADEE, Rais wa Manzese, he's here kubonyeza ngoma tano kali unazokubali na mastori kibao. MADEE, inakuaje mzazi barida?
Yeah, bwana nafurahi, nashukuru.
Kama kawa.
Yeah, nashukuru sana.
Kibabe sana, kizazi sana. Naona mikato fulani mieusi mieusi. Nyeusi imeusika sana.
Yeah, nadhani unajua mi si white. Kwa hiyo nikipigaga hivi vitu black hivi naonekana sana.
Cheza na mic kidogo.
Yeah, man.
Na ndio maana imetokea hiyo. Alafu vesti fulani hivi nini kiaina.
Vest ya kuzugia ni ndani, lakini kitu kikubwa ambacho tulikuwa tumeplan leo ni huu mkoti, au sio bwana? Ili wakati tunakuja njiani niliwaambia wanangu bwana, mlo tunapoenda kuna baridi. Kwa hiyo bebeni vitu vya ziada. Sasa mimi niko tayari nimeshajipanga.
Ushajikoki.
Yeah, man.
Ungekuja na hiyo vesti mzee, hiyo hatari sana.
Najua nitatokaga na homa.
But anyways, yeah, MADEE, zimesikika ngoma zako mbili hapa tumecheza back to back.
Yeah.
Imesikika Yote Maisha ulifanya Bongo Records na P Funk Alfani Majani.
Yeah.
Imesikika Migulu Pande. Zimekukumbusha kitu gani?
Kubwa ni hiyo Haya Yote Ni Maisha.
Yeah.
Ni wimbo ambao nadhani ni kati ya wimbo ambao umempa heshima kubwa sana MADEE mpaka hii leo. Kuna watu ambao nimewaongeza kwenye maisha yangu ya muziki kutokana na nyimbo kama hiyo. Kwa hiyo ni nyimbo kubwa sana kwenye maisha ya muziki. Ina vitu vingi sana nyuma.
Yeah.
Ina story nyingi sana nyuma, kwa sababu ni wimbo ambao nimeutoa kipindi ambacho yani ndio wimbo wa pili kumtambulisha MADEE nadhani. Wa kwanza ulikuwa Kazi Yake Mola.
Yeah.
Kwa hiyo tayari nilikuwa nina changamoto, sasa nimeshatoa nyimbo kubwa kali. Sasa nyimbo inayofuata ni ipi? Kwa hiyo kila mtu akawa ananisikilizia itakuwaje itakuwaje.
Yeah.
So ilivyokuja nyimbo hiyo, ilivyotoka nyimbo hiyo, yani ndo watu wakaniamini, unajua, ndo hapo nikaaminika kwamba yes, huyu kweli ni MADEE, tumpe nafasi.
Na kwa nini chorus alifanya P Funk mwenyewe?
Chorus alifanya P Funk kwa sababu unajua P Funk ndo alikuwa anahisia sana na huu wimbo. Mimi nimeenda studio nimeikuta tu beat, lakini mimi nimeenda pale kwa ajili ya kutengeneza wimbo mwingine kabisa ulikuwa unaitwa Cheza Kidogo.
Cheza Kidogo ambayo ilitoka na Sipwa.
Yeah, sasa yeah, sasa wakati tumemaliza ile ndo akaplay hii beat. Kama mbona hii beat kali Majani? Akasema unaipenda ya. Basi kaandike, akanigea ile beat. Mimi nikaenda, unajua zamani ile unapewa beat unaenda kuandika, unapewa mwezi.
Unaitengeneza kwanza.
Unapewa hata mwezi yani. Kwa hiyo nikaenda kuandika nini, nilivyorudi nikawa na flow sasa, hizo flow zangu. Majani yako na mbona style fulani hivi kama ya huzuni huzuni nini nzuri, alafu inaelezea kisa fulani ambacho kama mi pia kinanihusu hivi. Unajua kipindi kile alikuwa yuko na mama watoto wake, Mama Paula Kajala.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuna vi misunderstanding fulani vilikuwa vimetokea kwa hiyo akaona kama ni sehemu na yeye ya kufikisha ujumbe wake kwenda kwa ya, akanipa idea bwana tufanye hivi.
Kwa hiyo akakupa idea, wewe ukaichorea.
Sasa ile chorus itakiwa aimbe Ferouz. Tukawa tunamtafuta Ferouz, Ferouz akawa anazingua kipindi kile alikuwa yuko kwenye peak sana unajua.
Alikuwa anazingua au amkukubaliana mkwanja?
Hamna, ilikuwa kuna mambo mkwanja, yule alikuwa yuko lebo.
Lakini pia naye alikuwa msanii wa Bongo Records.
Yeah, alikuwa yuko lebo Bongo Records.
Yes.
Kwa hiyo alikuwa anaitwa tu na bosi wake ambaye ni Majani.
Yeah. Yaani Ferouz alimkazia DP?
Sasa yeah, nadhani sijui makubaliano yao yalikuwaje kuwaje mpaka akawa anachelewa kufanya hiyo ngoma. Ikabidi Majani mwenyewe akaona ngoja niikili. Yeah, na fresh ngoma imetoka fresh tu, wala haikuwa na tatizo.
Oh yeah, I like that. Hii ni moja kati ya ngoma ambayo inabaki kuwa na memory kubwa sana kwako pia na ambayo imekuweka katika ramani vizuri sana.
Yeah.
Yeah, Yote Ni Maisha.
Sure, sure.
Na by the way, in case you didn't know, hii ngoma aliichagua Chidi Benz alipokuja kwenye The Playlist.
Oh. Chuma.
Chuma. Sawa, MADEE, kuna time fulani hivi ulienda pande za Paris.
Yeah.
Ulikuwa na mitikasi gani kule?
Ni vacation tu kutembea, unajua inapofika time unakutana na vitu vingi mwaka mzima nyumbani. Unapobadilisha mazingira unajua unakutana na vitu vingine vipya. Wenyewe wataalamu wanakuambia kusafiri pia ni elimu. Kwa hiyo kule unakuwa unajifunza vitu vingine vipya, sio kila siku unaamka unakutana tu na Dogo Janja.
Yeah.
Ukiamka hapa unaenda hapa unakutana na LilOmmy. Lakini kule unakutana na huyu fulani, huyu mpya, huyu mpya, huyu mpya, au sehemu hii niliisomaga darasani ile, nenda nikaione. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinakuwa vinaingia kwenye ubongo, ubongo nao una relax, sio kila siku makelele yale yale.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Time ambayo unaposti zile picha, kuna time pia Shilole naye alikuwepo Paris. Ilikuwa ni plani au ilikuwa ni coincidence?
Hapana, Shilole sikukutana naye kabisa. Sikukutana naye kabisa.
Lakini picha zake za Paris uliziona?
Niliziona nyingi tu. Shilole si mnyama hizi bwana Bele. Sasa hivi unaona picha zake yuko German. Yeah.
Anakwea pipa tu. Yes. Sasa katika picha ambazo pia ulikuwa ukiposti, na nadhani ile picha ni ya kule Paris, Kuna picha moja ulikuwa unaposti unalia na ulikuwa unauaga mwaka 2016 kuja mwaka 2017, na ulisema tulikupenda sana lakini Mungu kakupenda zaidi, umeamua kutuacha furaha, wengi huzuni, wengine umewatia vilema, wengine umeondoka nao.
Yeah.
Cha kushukuru wanasema umetuletea kaka yako ambaye anaitwa 2017, kapumzike salama 2016, hatutakuona tena ya. Mwaka 2016 ulikuwa ni mwaka gani kwako mpaka ukaamua kuweka ile picha ambayo unalia? Na mimi nilidhani kwa sababu ndio ilikuwa ni siku hizo hizo ilikuwa inaenda kukumbukwa kifo cha Abdu Bonge. Nilihisi nilivyoona tu yale machozi direct nikadhani message itakuwa inamhusu Abdu Bonge, lakini nikaja kuona inahusiana na mwaka.
Yeah, kwanza hiyo picha hiyo ni plug hapo Czech Republic. Nilikuwa nimechill tu hotel, naangalia washikaji zangu kwenye ma Instagram, Twitter nini, the way wanavyouaga mwaka mpya nini. Lakini ndo ilikuwa siku ya birthday ya Abdu Bonge. Hicho ulichohisi wewe ndo kitu ambacho cha ukweli kabisa. Ndo ilikuwa birthday ya Abdu Bonge. Nakumbuka nilifungua simu nikakutana na message ya Babtale. Anasema leo ndo siku, yani post ya Babtale, leo ndo siku ambayo umezaliwa kakaangu nini, kama namuishi hivyo, ushaona. Mimi ile post iliniumiza sana kwa sababu nilikuwa nafikiria vitu vingi sana, connection nyingi sana ambazo alikuwa anatufanyia marehemu Abdu Bonge.
Yeah.
Tip Top the way alivyokuwa ameitengeneza, ameibrand, marafiki walikuwa wengi, daily tunakutana nini, lakini wakati anaondoka sasa, anafariki, hivyo vitu vilikuwa hakuna.
Yeah.
So ile siku mimi ndo nikawa naikumbuka sana, naikumbuka sana. Sasa nikawa nawaza kitu gani nitakifanya au kitu gani nifanye kwa ajili ya Abdu Bonge, sema niko mbali, siwezi kufanya kitu.
Yeah.
So nilikuwa kuna wimbo nimeutengeneza unaitwa Abdu Bonge, niufanya pale Kodak Sochali. Kwa hiyo nikawa nausikiliza huku nimevaa zile headphone.
MJs. Nia.
Kwa hiyo wakati nausikiliza nini, ikanipeleka mbali sana, nikajikuta natoka machozi. Sikasema machozi haya nifanye nini ili nijaribu kushare na marafiki. Ndo nikajipiga picha pale, then nikaiwacha tu ile picha, sikufanya kitu chochote kwa sababu nilikuwa sina idea ya kufanya chochote.
Kwa yale
Baadaye nikakaa sawa nini, ndo nikaona hebu nitengeneze art fulani hivi, sanaa fulani nitumie, like anauaga mwaka mpya. Kumbe mimi nyuma ya pazia huku na mawazo mengine kabisa. Yeah, man.
Sawa, kumbe yale machozi ilikuwa ni unalia kwa sababu ya Abdu Bonge.
Yeah, nilikuwa namfikiria Abdu Bonge kwa sababu ndo ilikuwa birthday yake, alafu ndo mtu ambaye amemfanya mpaka leo MADEE yuko hapa.
Yuko kwenye ramani. Yeah. Na hiyo ngoma ambayo umeifanya pale MJ's Record
Ipo.
una plan ya kuja kuiachia ya?
Tulishindwa kuiachia kwa sababu walivyosikiliza familia, especially kina Babu Tale na familia ndugu zake wengine, wakaiogopa. Yani ni nyimbo ambao wanasema hii, yeah, hii watalia sana, familia itakuwa haina, haiwezi kupata nafasi kwetu sisi.
Umeongea vitu vingi sana mule ndani.
So MADEE kaa nayo, niko nayo kwa kweli.
Oh yeah. I like that. So MADEE, right about now unaanza na ngoma gani ya kwanza kwenye the playlist na kwa nini, then mastori kibao yaendelee?
Yeah, ni way back. Najua watu wengi kama kina Dogo Janja hatakuwa wanamuelewa huyu Mnyamwezi, lakini ni mtu ambaye ameniinspire mimi kwenye muziki, especially kwenye swala zima la hairstyle, yani kuhusu swala zima la kutengeneza nywele nini. Kuna style yake moja hivi alikuwa anaitengenezaga nywele zinakuwa kama zinasimama hivi, yani si inakuwaje. Then katika nyimbo zake ambazo amewahi kuzifanya ni ngoma mbili tu ndo ambazo zimejaribu kusambaa kwenye dunia nzima na ndo ambazo zikamtangaza. Baada ya hapo akapotea tena, mimi hata sijui ameishiria wapi, na wala toka ulivyoingia mwaka labda kuanzia 2005 2006 hata sijui mchizi kapotelea wapi. Mchizi anaitwa Coolio, ngoma inaitwa Gangster Paradise. Yani wauni tunatakiwa tuishi afu tukiwa tuko na amani yani.
Kinyamwezi.
Yani muuni unaishi afu una amani yani.
Kinyamwezi hadi barida eh?
Yeah.
So cool yo, yeah.
Yeah. Coolio.
Yeah.
The Playlist.